Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na shabiki wa Young Africans, niko na NASSORO leo. Tunazungumza kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly pale visiwani Zanzibar, na baada ya interview hii, hii ndio itakuwa interview yetu ya mwisho kuelekea mchezo huo. Tunaelekea pale Zanzibar, tunavuka maji. Karibu sana, pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa mbele yako. Una taarifa, umeona taarifa uwanja ambao mnautumia pale KMC Complex bwana hauna vigezo bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Young Africans mnabidi sasa hivi mtafute uwanja mwingine wa mashindano pamoja na timu zote ambazo mnatumia uwanja huu.
Unajua ukiniuliza mimi hauna vigezo, mimi nitashangaa vigezo gani?
Wewe sio mtaalamu.
Sio mtaalamu sawa. Babu Ali, inabidi tukae mjue muda mwingine tuulizane.
Ndio.
Kwa sababu ukiniambia hauna vigezo, mimi sikukatalii.
Ndio.
Kwa nini uliruhusiwa na wakati hauna vigezo?
Sasa uwanja sio unachezewa, afu unafika muda una nani, unakuwa unakosa vigezo, labda unachoka au ukarabati haufanyiki.
Kwa hiyo sasa hivi wamechoka. Uwanja wa KMC sisi wote tunaenda tunaujua. Watu tolee vigezo gani? Si ushaelewa?
Ulitaka kuandikie?
Kwani uwanja wa ulifungiwa Sokoine uliambiwa pichi mbaya? Si walitangaza? Ulifungiwa Tabora. Uwanja pichi sio mzuri. Uwanja wa KMC umefungiwa, shida nini?
Itakuwa wamiliki wa uwanja ndio wanajua, washaambiwa. Watawapa nyewe taarifa.
Kwa hiyo kwenye viwanja vingine taarifa inatoka kwa umma. Kwenye uwanja wa KMC taarifa sio kwa umma. She wangu kuna shida.
Inawezekana pia dressing room labda pengine hatujui, inaweza ikawa haiko vizuri
Sio useme pengine wakati wewe hujui Babu Ali.
au mifumo ya umeme haiko vizuri. Mechi moja mmecheza usiku,
Si ushaelewa? Sasa moja usiku kuna taa imezima pale.
pengine haijakidhi viwango.
She wangu, hili swala hatuwezi kuelewa kwa sababu unajua kuna shirikisho sasa hivi kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo hayaeleweki.
Mambo yapi sana so. Bora kuanzisha zengwe sasa.
Sio kuanzisha zengwe. Ikifika hatua tuambiane ukweli, watu waambie uwanja wa KMC umefungiwa shida nini? Sio waseme tu umefungiwa.
Kuona
Viwanja vyote vikifungiwa tunaambiwa hichi kimefungiwa kina sababu hii na hii na hii. Hichi kimefungiwa kina sababu hii na hii na hii. Ila hapa imetoka taarifa kwa umma uwanja wa KMC umefungiwa. Shida uwanja wa KMC ni nini? Halafu watoke waje kutuambia shida ni nini mpaka leo ligi yetu hatumjui MVP msimu uliopita. Mchezaji bora hajapata tunzo yake mpaka leo. Shida ni nini?
NASSORO unayafufua yote baada ya uwanja wa KMC kufungiwa, timu yako kukosa sehemu ya kucheza.
Sio kuyafufua yote Babu Ali. Inabidi wakati tuambiane ukweli. Tusiogope kuambiana ukweli Babu Ali. Hii kaipandisha, usiogope. Tusiogope kuambiana ukweli Babu Ali. Mpaka jana juzi watu wamecheza wengine mechi 11, mechi 8, mechi 9, mechi 7. Ligi yetu ina timu 16. Maanake mkicheza 15 awamu ya kwanza imeisha, 15 awamu ya pili. Tunakaribia kwenda awamu ya kwanza kumaliza. Mpaka leo MVP hatumjui. Mpaka leo golikipa bora hatumjui. Mpaka leo timu bora hatuijui. Mpaka leo kocha bora hatumjui. Watoke TFF watuambie hizi zawadi hajatoa mdhamini au mdhamini zimetoa katoa zimepotea.
MVP kashaondoka. MVP si Ahoua.
Kwa hiyo alichaguliwa Ahoua. Alichaguliwa na shirikisho.
Wengine wanamjua Ahoua, wengine Pacome.
Sasa unaona wengine Ahoua, wengine Pacome. Hawamjui, wengine kipa wanakuambia Diarra, wengine wanakuambia Kamara. Si ushaelewa?
Na wote ashaondoka, Kamara kaondoka.
Si huyo kocha bora hajulikani. Kuna shida gani? Uwanja umefungiwa wa KMC, hatuambiwi uwanja umefungiwa shida nini? Unaambiwa tu umefungiwa hujakidhi vigezo. Vigezo gani? Kwa nini siku zote ulikuwa unachezwa? Si ushaelewa mpaka hapo? Tokeni mtuambie uwanja wa KMC umefungiwa 1 2 3. Kweli? Kwa sababu watu wanaenda uwanja wa KMC kila siku. Ukisema Mblesi ilikuwepo Mblesi. Upande wa goli wa kuangalia ITV, Amblesi ilikaa pale. Si ushaelewa? Watuambie uwanja wa KMC umefungiwa kwa sababu gani?
Klabu yako itakuwa inajua NASSORO.
Usiambie klabu, kwani subiri kwanza. Uwanja, subiri kwanza. Uwanja ulifungiwa sawa. Wa Mbeya, City, wa Mbeya. Uwanja wa Mbeya Sokoine. Kwa nini walitoa tangazo kubwa umefungiwa pichi mbovu? Kwa nini ulifungiwa Tabora alitoa pichi kubwa umefungiwa uwanja mbovu? Kwa nini KMC hawatoi? Tujiulize mimi na wewe Babu Ali, kuna shida gani?
Nahisi Young Africans ndio mnafanywa figisu ikiwa timu nyingi.
99% kuna mipango inapangwa. Washaona watu wakienda KMC hawatoki. Sasa sisi tunawaambia tunamfuata huko kwa Meja Isamuhyo. Sisi tunawaambia tunamfuata huko kwa Meja Isamuhyo. Atakimbia. Azamu alitukimbia akaenda, subiri kwanza. Azamu alitukimbia akaenda KMC. KMC tumemfuata akakimbia akaenda Meja Isamuhyo. Si wameufungia? Tunamfuata Meja Isamuhyo.
Yeye nendeni kule kule Azam Complex.
Tunamfuata Meja Isamuhyo, tunamfuata mshangazi wetu.
Situkane mamba wakati mjavuka mto. Azam Complex na waita.
Sisi tunamfuata mshangazi wetu. Usitupangie twende KMC. Wewe usitupangie twende Azam Isamuhyo si upo?
Complex na waita.
Tutaenda Isamuhyo. Ila mimi nawaomba viongozi wa Yanga. Twende ni Amani, tuendelee na mechi zetu za ligi.
Ligi ikachezwe wenye amani. Sasa NASSORO mashabiki mtaenda kila siku au
Si umechagua uwanja. Watakuwa kama unaipenda Yanga utaenda, kama unaipenda Yanga utaenda.
kwanza mnaachia ladha watu wa Zanzibar?
Wazanzibari wapo wengi.
Nao
Wazanzibari nao wanataka kuona ligi ya Tanzania live. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Yanga wachague uwanja ni wa Amani.
ikishindikana kule.
Kama uwanja ni wa Amani wamekataa shirikisho, tuwafuate Meja Isamuhyo. Kama watakaa wale, si tukifika Meja Isamuhyo
Wataenda wapi sasa?
lazima wakimbie geto, lazima geto wakimbie.
Wanarudi KMC.
KMC sio mtu ambao umefungiwa.
Ushafunguliwa.
KMC umefungiwa kwa sababu ijulikani. Ila tukiambia Meja Isamuhyo KMC utasikia umefunguliwa. Mpira wa Tanzania.
Bwana. Kwa hiyo bora mbaki Zanzibar msirudi.
Mtu kachukua tatu, kachukua nne, kachukua sita, kachukua tatu, uwanja umefungiwa.
Bado mwanzo wa ligi.
Bado ligi inatambua nyinyi hamfai kucheza. Itafikia hatua tutambua hamfai kucheza kwa sababu muda wote mechi zote zinachezwa uwanja umefungiwa. Mwaka jana ziko tunashinda goli 1-1 ulifungiwa. Babu Ali, sina kuuliza swali dogo tu.
Lakini hamkosi peke yenu, kuna watu KMC wanakosa.
KMC atakuwa kuna mwingine atakufa kwa sababu mtu fulani alipangiwa uliwe na wewe utakuwepo, kwa hivyo ulikaa karibu na yule jamaa.
Huko mtandaoni watani zenu wanasema mwenye nyumba na mpangaji wote hawana sehemu ya kulala.
Sasa tutakuja kupanga wote Meja Isamuhyo.
Tutakuja wote kupanga.
Ya, ujue Babu Ali, kuna vitu vinachekesha Babu Ali. Huu mpira wetu kuna vitu ukivitizama unashangaa. Mwaka jana Yanga anashinda goli 1-1. Haujaambiwa uwanja wa KMC haujakizi vigezo.
Ndio.
Haukumbuki? Mwaka jana Yanga akacheza mechi zote uwanja wa KMC anashinda goli 1-1, hujaambiwa ukizi vigezo. Mwaka huu mtu kachukua 4, kachukua 3, kachukua 6, kachukua 3, uwanja hauna vigezo. Hiyo ndio ligi ya Tanzania.
Lakini NASSORO msilalamike sana. Shirikisho linatengenezea mazingira mazuri ili muweze kucheza vizuri.
Mazingira mazuri yepi?
Inawezekana mechi zenu msifanye vizuri kwa sababu uwanja hauna vigezo.
Kwa nini? Wewe sisi hatujafanya vizuri wale. Mechi zote tunashinda, mpira unatembea kwenye kapeti. Shida nini? Vyoo vina maji. Uwanja wa KMC katika viwanja vya Tanzania, viwanja ambavyo vipo quality visafi. Choo KMC.
Mimi sijaenda siku nyingi sana bwana.
Si wewe watuambie shida iko wapi KMC, watuambie. Babu wale wakikwambia njoo nichape bakola.
Bwana. Wakikwambia.
Hakuna sababu watakwambia uwanja wa KMC yepi. Ukisema Mbresi kama hajakuwepo ilikuwepo.
Kwa sasa hivi NASSORO uwanja wa mazoezi mnarudia Vic Town.
Hayo mna shida, sisi tunacheza Aviki.
Au mnarudi pale Kurasini, wapi pale panaitwa? Kuna uwanja kwa maeneo ya kati hapo.
Yanga watacheza Aviki. Au Yanga watafanya mazoezi Zanzibar. Uwanja tukichagua tutakao kwa kufanya mazoezi.
Pesa ipo, mnaweza mkafanya mazoezi kule na ligi mkaja kucheza.
Na tukaja ya kucheza hapa. Sisi tunaongozwa na Mwarabu, tuongozwa na Muhindi.
Kwa kambi mnaweza kaeka Zanzibar.
Ujue hata kama ukifungia viwanja vingapi, sisi kwa quality yetu tukicheza uwanja wote tunapata matokeo. Engineers alijua haya. Na ndio maana alienda kusajili quality ya wachezaji.
Lakini sasa hivi NASSORO ni wakati ambao mnaona kabisa hapa mnaweza mkapusha sasa hivi vilabu viwe na viwanja, mambo kama haya yasiwepo.
Mwelekeo Yanga unaenda tena mwezi huu haupiti. Mwezi huu haupiti. Sisi tutakuwa na uwanja.
Taanza kujenga uwanja na
Mwaka huu uwanja utaanza kujengwa Yanga. Tayari kila kitu kishaenda kwa sawa, mpaka mdhamini kashapatikana kila kitu. Tunaenda kujenga tayari.
mdhamini kapatikana tayari.
Leo Zanzibar, kesho atakaa kikao, kamati tendaji wakitoka hapo watatoa jibu.
Mambo kama haya yasitokee tena. Kwa mkitaka kumpiga mtu goli zenu 10 mnampiga 10 fresh.
Wewe ukiona pale Kaunda uwanja ushakuwa tayari, usharuhusiwa kucheza, hakuna mtu atapata draw pale.
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika wana uwezo kwenda Zanzibar waende, ushindi upo. Sisi tu tunawaambia mashabiki wa Simba kesho wakae kwenye TV. Tunawataka mashabiki wa Simba kesho wakae kwenye TV waangalie. Alafu mechi baada ya kuisha waangalie timu yao inaweza kuweka bato na Yanga.
Na mimi nikushukuru sana NASSORO.
Haya.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo tumezungumza vingi sana na NASSORO. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Umesikia vile ambavyo amezungumza kuelekea mchezo wa kesho Jumamosi, lakini pia uwanja wa KMC kufungiwa. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JRMT TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, na wanakukaribisha sana kupata huduma bora, accommodation nzuri, utapata chakula kizuri, African food, international food, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, karibu sana Brand Hotel siku ya leo. Pia wale ambao wanahitaji vinywaji, hard drink, soft drink, zote zinapatikana pale, na kama unahitaji cocktail, mocktail ziko pale. Fika Brand Hotel kupitia Instagram page @brand_hotel, jione vitu vizuri zaidi. Wanapatikana mtaa nyumba 300 Kisasa pale Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.